E bwana, wakati mashabiki wa klabu ya Yanga wakiendelea kufurahia ushindi wa mabao 5 dhidi ya Kagera Sugar usiku wa jana, hii leo tunakumbusha kuwa ndio ile siku ambayo huenda hatima ya nyota wa klabu ya Yanga Feisal Salum Abdallah maarufu kama Feitoto na klabu yake ya Yanga ikaamuliwa leo, ambapo siku ya leo kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF inakutana kwa ajili ya kusikiliza shauri la mchezaji Feisal Salum kuomba kuvunja mkataba wake dhidi ya klabu ya Yanga. Wakati tukiendelea kusubiri ni nini kitaamuliwa mara baada ya kamati hiyo kukutana na kujadiliana juu ya swala hilo, hapa kuna sehemu ya barua inayotajwa kuandikwa na Feisal Salum kwenda TFF akihitaji kuvunja mkataba na klabu ya Yanga, ambapo ndani ya barua hiyo amesema amepitia manyanyaso Jangwani na anaomba akacheze kule anapothaminiwa. Acha nikusomee barua hiyo ilivyoandikwa, na nukuu: yahusu maombi ya kuvunja mkataba. Tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Mimi Feisal Salum Abdallah naomba kuvunja mkataba na klabu ya Yanga. Nimeamua kufikia uamuzi huu kutokana na kushindwa kuelewana kwa muda mrefu na pamoja na kupitia manyanyaso mbalimbali na uongozi wa klabu ya Yanga. Ninaiomba ofisi yako kupitia kamati husika kushughulikia jambo hili kwa maslahi mapana ya mpira wetu. Mimi kama mchezaji, mpira ndio ajira yangu, hivyo basi nahitaji kucheza kwenye timu ambayo inanipa ushirikiano na inayonithamini kwa kujali maslahi yangu. Nina imani ombi langu litashughulikiwa haraka. Wako katika maendeleo ya mpira wa miguu, Feisal Salum. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya barua ambayo inatajwa Feisal Salum ameandika kwenda TFF akiiomba kuvunja mkataba wake kati yake yeye na klabu ya Yanga. Hivyo wakati tukiendelea kusubiri ni nini kitaamuliwa hii leo na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF juu ya sakata hili, wewe kama mdau wa soka unaweza kutokea maoni yako hapo chini juu ya swala hili. Je, unashauri nini ama unapenda kipi kifanyike ili swala hili liweze kufikia tamati? Tuwekee komenti yako hapo chini na endelea kufuatilia East Africa TV kwa update nyingine nyingi zaidi.